Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi pastor niko na ushuhuda. Nilikuja hapa kwa kanisa hii wakati Ezekiel alikuja. Na wakati huo ndugu yangu ameshakufa, alijitia kitanzi. Pastor, nilikuja hapa nikachukua nguvu, nikaenda wakati wa kumzika, nilichukua kitambara kwa sababu sisi tumekufa kwetu tumemalizika kabisa. Mama yangu alikufa mwaka wa 2022 mwezi wa 6.
Weka hivi.
Alafu na huyu ndugu yangu alikufa mwaka wa 2023 mwezi wa 6. Ni mwezi tu kama moja. Alafu nikachukua kitambara na maji, nikatangulia huko Muche Likeroka. Nikaenda nikamwekea kitambara, nikaomba wale wachawi wakikuita usiku ukatai uambie unaomba na usikuje. Pastor, maajabu yalifanyika huko kwetu ambao sijawahi kuona tangu kuzaliwa kwangu.
Because tulitumia kitambara.
Kitambara nimwekea tu.
What happened?
Nilimwekea hapa.
Nini lilifanyika?
Wakati walikuja kutoa walishindwa pastor.
Kutoa nini?
Kumtoa mwili wachawi wa usiku kwa kaburi walishindwa kabisa.
Usiku kwa kaburi. Ni kawaida wanatoanga huko.
Ni kawaida yao.
Mtu akizikwa anakuja kutoa usiku.
Huwa wanamtoa.
Ni wapi huko?
Kwetu huko Nyamasiwi. Huyu ni ndugu yangu.
Nyamasimbi.
Huko kwetu Nyamasiwi.
Sinipeleka crusade huko tufanye mpaka kesha usiku. Nyamasimbi iko wapi huko?
Keroka kwenda mbele.
Nani ametoka huko? Ha? Umesema?
Kisii wanatoa.
Kisii wote wanatoanga maiti.
Pastor walishikwa na uchungu, wakashindwa ni nini imefanyika sasa. Sasa mmoja akachukua ile nini? Akikuri kweli. Tukelike kwa kwese esimu.
Ongea kikwenu tu, sema tu.
Paka ile memory pakabeka se esimu yoli okweleire.
Aya, rudi kwa Kiswahili, endelea sasa.
Wakachukua memory wakaweka kwa simu kwa yule alifiwa, yani bibi ya ndugu yangu mwenye alikufa.
Ehe. Ehe.
Sasa nikiwa kwangu ni Keumbu. Tukiongelezana imekuwaje? Uchungulie hiyo kaburi kama wamemtoa. Hiyo kanisa yangu ninaenda iko na nguvu kweli. Hawatatoa kwa sababu tukura tumemalizika kabisa. Sasa yule alienda akatoa ile memory akaweka kwa simu yake. Sasa akawatangazia hao wachawi ni huyu alifanya kitu. Pastor, wacha nikuambie waumini wenzangu
Nani walitangaza? Nani wewe?
walitangaza sasa
Kwamba wewe ndio ulifanya kitu.
ni mimi niliwafanya.
Mwili wa ndugu yako imeshindikana kutolewa. Ehe.
Sasa wakachanga pesa pastor,
Ehe.
kaenda kwa chifu, niambia ambia kuna kesi hapa sasa. Nikawaambia mimi kesi ya nini? Eti nilifanya nikasema sasa ni nani ananitia kwa kesi? Kesi ya nini? Atikuja hapa. Kamwambia chief, sasa unaingilia vitira ya nyumbani ni nini? Ndugu ni yangu na vituko nilifanya ni ndugu yangu, kwa sababu kuna magirefu hapo karibu matatu.
Watu wametolewa.
Watu wametolewa. Akasema matatu nyumbani.
Kuna makaburi matatu nyumbani. Watu wameenda.
Kwa miaka 2 peke yake. Sasa tukashindwa, sasa hii ni nini? Nikawaambia ikabaki empty.
Ikabaki empty.
Nikawaambia sikuji. Wakachanga pesa pastor.
Siniende Keroka.
Kwa njia wakinifuata. Huyu ndugu yangu alitetemeka. Akasema, leo utaona. Watakuja kutoa huko kwako na watakuua. Nikasema wacha wakuje. Ulikuwa ukihubiri eti ukiwa mwoga kwa wachawi, wewe sio mtoto wa New Life.
Hapo sasa.
Mimi nikakaa nikasema wacha wakuje na wangojelea hapa. Pastor, saa 9 usiku.
Ya kuna mwingine anakuangalia, huyu ni pastor mwingine.
Saa 9 usiku chifu wetu akanipigia simu, unalala? Kamwambia niache. Watu wanakuja hapo kwako. Kai, nikatoka nje. Nikatoka nikasimama.
Tena ukatoka nje.
Nikatoka saa 9 usiku wako na gari.
Saa 9 umetoka nje.
Sasa saa 9 usiku
Basi roho yako ni kwangu kabisa.
na sina woga kabisa.
Ehe.
Nikatoka. Sasa wakashindwa kufungua gate na ni mimi peke yangu na watoto wangu.
Na ni wachawi wameungana.
Na wachawi wengi gari mzima. Sasa mimi nikakaa tu.
Wakiungana kwangu nikawashinda, wataungana kwako utawashinda.
Shinda. Pastor, walipigia chief wetu sasa mahali nimeoleka kuja ututolee huyu mwanamke nje. Basi huyu chief akamwambia, saa hii mko wapi? Ati tuko kwa gate yake. Nani? Huyu mwanamke. Mwanamke anaitwa aje? Ati Susana. Akasema, Susana huyu ninamjua ama ni nani? Kuja hapa, kimbia hapa kwanza kabla sijamuita.
Chief amewaita saa 9.
Saa 9 kwake sasa.
Warudi kwake, watoke. Ehe.
Kuja kabla sijampigia simu apige nduru muuawe huko. Sasa kwa boma ya mtu. Wakachukua gari wakaenda kwa chief. Huko kwa chief wako wengi.
Unawaangalia tu. Roho ya Pastor Gillacks iko ndani yako kabisa.
Mimi nikakaa kabisa.
Damu ya Yesu. Nazingira boma yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Nazingira watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Nazingira biashara yako kwa damu ya Yesu.
Amen. Pastor.
Wakikufuata wasikuone, wawe vipofu wote.
Amen. Pastor, nikakaa hapo.
Wewe ni waajabu kweli.
Mimi nawafuatilia sana wewe na Ezekieli. Hata ninaenda nilikuwa siku moja mtoto wangu aligonjeka sana, hata ikishindikana kabisa nikaenda huko, nikakaa wiki mzima huko Mombasa. Tena nikarudi, lakini alipona kabisa mpaka saa hii.
Amen.
Sasa chifu wetu ananijua ninakuja mimi New Life, mimi ni mtoto wa New Life kabisa.
New life. Naja kero.